Nabii, hivi ni vitu vinaonekana vya mtumiaji wa mganga, ya mganga wa kienyeji, na hii inaonekana ni kama kofia.
Aha. Kofia ya mganga wa kienyeji.
Ehe, na hizi ni zile za za
Aha. Piga hivi. Eh. Aha.
kucheza.
Inaonekana kwenu mko wazima eh. Weka twende.
Amen. Na hii ni ungo wa kiganga na madawa ya miti na kuna hirizi hii na kuna hiki kijiwe na cha aina hiyo na hiki hii ni kama mbegu ya mti hivi ya kokwa. Lakini na hii ni mizizi ya miti na haya ni madawa.
Kila dawa ina chupa lake.
Kila chupa hizi ni chupa na chupa hizi ziko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ziko kama 15. Kila chupa ina dawa yake wala hazifanani. Hizi ni dawa tofauti tofauti.
Weka hapo chini.
Kuna hizi
Hizo tofauti tofauti.
Ni tofauti hizi dawa.
Weka.
Na hizi hata ukiangalia rangi pia kuna hii ni rangi kama ya rangi gani sijui,
Aha. Aha. Tumeshaona, weka tu, tumeshaziona. Kwanza mimi sijui rangi, mimi najua ni chupa tu.
Hii ni nyingine.
Aha.
Na hii imefunikwa na kigunzi juu.
Aha.
Okay. Hii ni nyingine.
Aha.
Na hii pia.
Haya, zingine ziachie humu ndani.
Yes.
Sasa tuambie nini kimetokea?
Huyu baada ya kumpatia mama huyu mafuta.
Mafuta niliyotoa tarehe 1.
Yes.
Mnakumbuka mafuta ya kufungua madirisha na malango?
Yes.
Piga kelele, sema maagizo ya nabii ni sheria.
Maagizo ya nabii ni sheria.
Sawa, baada ya kumpa mafuta nini kimetokea?
Baada ya kumpa mafuta, kitu cha kwanza mama huyu alikwenda akamimina kwenye nyumba yake pale anakokaa. Na kuna chungu mmojawapo ngoja nikilete kile chungu.
Kiko wapi? Kimbia haraka.
Ngoja nikilete Hapa.
Tuweke huo wimbo. Hivi vitu ndio vinakuonyesha kwamba nabii ana nguvu kiasi gani. Na ndio maana Mariamu anawaambia wana wa Israeli, chochote atakachokuambia fanya.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Wewe nabii anakufanyia fanya, fanya A B C na hutaki kufanya. Chochote ambacho nabii anafanya kwako au anatamka kwako ni ukombozi wako.
Amen.
Hivi naongea na mtu?
Unaongea nasi nabii.
Haraka.
Asante nabii. Hiki chungu hakikuwa kimepasuka. Hiki chungu kilikuwa ni kizima kabisa. Lakini cha ajabu mama yake huyu alikuwa anapika. Kila akipika na chungu hiki alikuwa hakiingizi ndani, anakiacha nje. Na huyu sasa alivyopewa mafuta ya upako akamimina mpaka kwenye kile kijiko cha nje, mafuta akapita kwenye chungu. Yalivyomwagikia
Alimimina mpaka kwenye madirisha.
Na sio kwenye madirisha tukatoka na nje sasa akamimina kwenye jiko.
Sema ambako mamake anapikia. Nini kimetokea?
Baada ya mafuta kugusa hiki chungu, chungu kikapasuka saa ile ile.
Muda ule ule.
Muda ule ule.
Baada ya mafuta kupitia ikapasuka.
Ikapasuka.
Kuna vitu vinapasuka katika maisha yako. Walioshangilia uchawi unapasuka. Hey! Nini tena kikatokea?
Baada ya chungu kupasuka, akaona kuna sisimizi na wadudu na mchwa ambao wamepanga foleni wanatembea, akaamua kuwafuatilia wale sisimizi. Kuwafuatilia, anakwenda mpaka inafikia kwenye kabati la nguo la mama yake. Na huyu ndo alikuwa na funguo ya nguo, funguo ya kabati. Na alivyoona wale sisimizi kabati lile hakulifungua kwa wakati ule, lakini mama yake alimfuata. Akamwambia kuna kitu nataka nichukue kwenye kabati, hebu nitafute ile funguo yangu. Lakini huyu hakumpa. Lakini alivyoenda kwenye kabati huyu kwenda kufuatilia wale sisimizi, ndo vitu alivyovikuta kwenye kabati la mama yake huyu. Na kabla ya hapo mama yake alimwambia, mbona unaona unaniharibia vitu vyangu, ndivyo inavyokupendeza?
Mama yake mzazi.
Mama yake mzazi.
Sasa baada ya kumwaga mafuta, huyu alipoingia kwenye kabati akakuta hizi.
Akakuta vitu hivi.
Mafuta ikaibua uchawi ndani ya nyumba. Nasema mafuta ikaribu kila nira kwenye maisha yako. Nilikwambia mafuta ni Roho Mtakatifu. Haya mafuta yatawaua maadui zako. Waliosema mimi na mafuta itaondoa kansa.
Amen.
Mama, kwa hiyo hivi vitu vimetokea kama pasta alivyoelezea.
Kama hivyo alivyoelezea pasta. Ndio ilivyotokea.
Umezibeba sasa, mama anajua?
Mama hata hajui.
Hajui. Kwa hiyo hivi vitu miaka yote zilikuwa humo ndani.
Yaani mimi miaka 4 nakaa mle ndani na matatizo.
Biashara haziendi, naumwa, kumbe ndani kuna vitu hivi.
Na wewe uliwahi kuziona?
Sijawahi kuviona.
Hiyo kabati ulikuwa unaingia?
Sijawahi kuingia kwenye kabati.
Lakini safari hii umeingia baada ya kumwaga mafuta.
Ehe, baada nilivyomwaga mafuta, yani kuna wadudu wakawa wanajitokeza ndani wa kila aina. Kwa maana wale nchi wale waliojitokeza walikuwa wameingia kwenye kabati langu, dressing table, nikawa nimefutafuta, nikapaka maji ya mapoza. Nikaja huku nako kwenye kabati la mama, nikaangalia sana kuta wadudu wengi kwa wanafata. Nikaenda nikasafisha safisha, nikapanda juu kule, ndo hii ilikuwa juu ya kabati.
Hivi vyote umepata juu?
Juu ya kabati.
Juu ya kabati.
Moja. Miaka 4 yote na
kama kuna uchawi upo kwenye ardhi yako ninauvunja katika jina la Yesu. Kama kuna uchawi umewekwa kwenye nyumba yako navunja katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wanafanya biashara lakini kwenye biashara zao kuna mitungili.
Amen.
Kuna na aliniambia kuna pembe. Pembe iko wapi?
Pembe sijaiona, nimetafuta sijaiona.
Lakini ilikuwepo.
Ilikuwepo humo pembe.
Sasa mnaona Gideon anamwambia, Mungu anamwambia Gideon, inuka uende ukavunje madhabahu. Na madhabahu yuko nayo nani? Baba yako. Ndio maana ninyi ni maskini. Kuna vitu vimefugwa bila kumpata nabii mwenye uwezo wa kuviondoa. Mtabaki hali hiyo hiyo na mtakufa katika hali hiyo.
Amen.
Nikikwambia chukua ichumvi, nenda kafanye ABC. Wewe nenda kafanye. Unabii haufanyi kazi sasa na elimu na akili ulionayo. Hawanitaki hawa.
Fire.
Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Unabii haitendi kazi sawa sawa na frequency ya profesa. Unabii alafu upo tofauti kabisa. Unaambiwa chukua maji nenda kamwage. Wewe nenda kamwage tena kwa imani. Nuiza maneno unayoambiwa, utaona vitu vinatokea. Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Pokea ukombozi wako katika jina la Yesu.
Napokea.
Na mbingu imefunguka. Na kama kuna uchawi wowote mtazamaji wangu au ndani ya nyumba yako, Vyote na vipasua na kuvivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na kila kilichofichwa kitoke haraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.